Karibu mtazamaji katika kipindi hiki ambapo tunaangazia matumizi ya misemo na nahau katika tungo za fasihi simulizi. Unaweza kutambua misemo na nahau katika kifungu kifuatacho. Unaweza kuandika mahali ili baadaye uweze kuthibitisha kama uliweza kuzipata zote. Kifungu kinaanza: kwa kweli aliyekupa wewe kiti ndiye aliyenipa kumbi. Hii ni semi iliyodhihirika kikamilifu katika safari ndefu ya maisha ya Mwanaisha. Mama yake alienda na ulele ngoma pindi tu baada ya kuzaliwa. Baba yake naye alishindwa kuvumilia upweke, akamfuata ahali wake mwaka mmoja baadaye. Akosapo la mama hata la mbwa huamwa. Binti wa watu alianza kula mumbi akiwa mchanga, akawa akitegemea maziwa ya dukani. Hata hivyo, hakunung'unika, alielewa kuwa liandikwalo ndilo liwalo. Kwa bahati ya njaa, alipata mfadhili aliyemchukua na kuishi naye kwake. Mama huyo si eti alikuwa mkwasi wa hela bali tajiri wa utu. Waliuma meno huku wakivumilia shida na masumbuko. Maisha yao yakawa yale ya akina tonge mdomoni, bora wameamka. Walijua kuwa mpaji ni Mungu na labda ipo siku wangefua ndafu maishani, kwani umaskini si kilema eti utadumu milele. Mwanaisha alijifunga kimbwembwe masomoni. Aliwatenga marafiki watundu huku akijua kuwa lila na fila havitangamani. Alijinyakulia alama zilizompa tiketi ya kuabiri matwana ya kuelekea Kenye Kenye hadi chuo kikuu. Kweli Mungu halali mjini wala kijijini. Alifadhiliwa na shirika moja lisilo la kiserikali na kuhitimu akiwa mwanafunzi bora chuoni. Kweli chanda chema huvikwa pete. Pindi tu baada ya mahafali alipata kazi mjini iliyompa mshahara mnono. Huko alichapa kazi bila mzaha. Alidhani alikuwa amefika upeo wa mafanikio, lakini wapi? Ikawa ndiyo kwanza mkoko walike maua. Mabosi wake walipendezwa na utumishi na uwajibikaji wake, wakawa wakimpandisha mamlaka kama tunu kwa ngange yake adhimu. Hakika Mungu akiziba hapa huzimbua pengine ama huzimbua pale. Ndugu mpenzi mtazamaji, hapo kama ulikuwa unaandika mifano, kwa mfano kulikuwa na waliuma meno, kumaanisha walivumilia. Alienda na ulele ngoma, inamaanisha alikufa kwa bahati ya njaa, kwa bahati nzuri. Kula mumbi, kupata shida. Wangefua ndafu, wangefaulu. Akina tonge mdomoni, maskini. Alijifunga kimbwembwe, alijitahidi, alichapa kazi, alifanya kazi kwa bidii. Mifano ya misemo: mpaji ni Mungu, umaskini si kilema, lila na fila havitangamani, ndiyo kwanza mkoko walike maua. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kutazama. Ili kupata mengi zaidi, bonyeza subscribe.